Sahla na marhaba mpenzi mtazamaji kokote uliko, na tumai u mzima na buheri wa afya. Zikiwa zimetimia saa 7 dhuhuri saa za Afrika Mashariki, karibu kwenye meza ya habari za magharibi mchana. Kumbuka kuwa ni tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 2026. Mimi nafahamika kama Juma Ng'etich. Tunang'anang'a taarifa ambapo Vihiga Cranes ni mabingwa wapya wa Safaricom Chapa Dimba msimu wa tano kanda ya magharibi kwa wanaume baada ya kuishinda Musokoto kwa bao 1-0. Kwa upande wa wanawake, Lugari Progressive ya Kakamega iliibuka bingwa baada ya kuichapa Charcoal Queens ya kaunti ya Busia kwa mikwaju ya penalti. Tukiachana masuala ya dimba Chapa Dimba, tukisonga mbele ni kuwa familia ya Matili kutoka jimbo hili la Bungoma inalilia haki baada ya mpendwa wao kupoteza maisha kufuatia mashambulizi ya kumwagiwa kemikali. Familia hiyo sasa inaitaka mamlaka kuchunguza kisa hicho na kuwajibisha wanaodaiwa kuhusika na swala hilo.
Serikali mtusaidie kweli, tusaidie haki, mtoto wetu aliuawa kama mnyama. Tunataka haki yetu, haki yetu, mtufanyie haki yetu kweli. Mtoto wangu ako na familia, itafanyaje kweli? Mtusaidie.
Ile kitendo ambayo walimfanyia, hii familia imehuzunika sana, na haswa wale ambayo wamepatikana, tunaomba haki itendeke na serikali ichukue mkondo wake.
Tunataka haki.
Huyu kijana alikuwa ni kijana wa tegemeo sana, na sasa hiyo kifo ni kama wametunyang'anya na hatukuwa tunatarajia.
Bila shaka mwathiriwa tunamtakia pole za haraka. Mtazamaji, tukizidi kusonga mbele ni kuwa viongozi wa upinzani wamekemea vurugu zilizoshuhudiwa katika kaunti ya Homa Bay, wakidai kuwa mashambulizi dhidi ya wapinzani yanaongezeka. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wameitaka serikali kuchukua hatua kudhibiti vurugu hizo, huku viongozi wa dini wakionya kuhusu hali ya kisiasa humu nchini.
Sisi wanalalamika, tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki, tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki, tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. So Uhuru Kenyatta is not sponsoring us, we don't need any sponsorship. This is a mass movement ya kufanya mabadiliko Kenya, haihitaji pesa. Hutakuwa na yeye kwa debe. Ile mwanaume ako na wewe hapa kwa hapa ni huyu Riggy G.
That the person bearing the highest responsibility for security in the land is none other than the President of the Republic of Kenya, William Ruto. He's a person bearing that highest responsibility. I advise you very strongly to stop the rundown on our country. Because what has happened today in Homa Bay is clearly not acceptable, but we must exercise tolerance.
And we must condemn it in the strongest terms possible. It's undemocratic. Kuna watu walikufa wakipigania this democratic space.
To ask themselves a question: if we kill all citizens, who will we govern? If all people are hurt and they die, then you will have no people to lead or to govern.
Tukisonga mbele ni kuwa viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Nyamira wanazidi kuitaka serikali kuimarisha usalama kufuatia ripoti za kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama. Viongozi hao wametaka asasi za usalama kuongeza ulinzi na kuchukua hatua dhidi ya tishio hilo linalozidi kugubika taifa zima la Kenya msimu huu wa siasa.
Kuna vijana Ambao wanaendelea kukunywa madawa ya kulevya, wanaenda kwa manyumba za watu, wanaiba na pia wanafanya rape kwa watoto wachanga, kwa wasichana wachanga, wazee wa nyumba kumi na pia clan elders. Tunawaomba mtusaidie kupata wale watu ambao wako wabaya kwa vijiji yetu, kwa sababu tunataka kuangamiza kabisa, tuangamize wale watu ambao wanahangaisha watu wetu katika vijiji.
Wale ambao wamefanya mzaha ati wanaenda kwa matanga na sarakasi zao kwenda kuharibu matanga, mimi nataka kuambia wazazi wa pembe hii, tafadhali, na Wakristo, restrain our children wasitumike vibaya kwenda kufanya uhalifu, kwa sababu interrupting a lawful assembly is a breach of the laws of the Republic of Kenya.
Tukizidi kusonga mbele ni kuwa Baraza Kuu la Waislamu nchini almaarufu SUPKEM limelaani vurugu na mvutano wa kisiasa unaoshuhudiwa humu nchini, likiwaonya wanasiasa kuacha hatua zinazoweza kuligawa taifa. Katika mkutano wake na wanahabari mjini Mombasa, baraza hilo pia limeunga mkono ruwaza ya Rais William Ruto ya 2060, likitaka mchakato huo uendelee bila kuingiliwa siasa.
Issue stern warning to all political actors: do not play games with the lives of our people. The Beyond 2030 initiative is a vehicle for citizens' well-being, and we refuse to let it be sacrificed in the altar of toxic partisan politics.
Lazima tujaribu kuizungumza kwa kina na kuangalia gaps zote na challenges ambazo tulizonazo. Twawaambia wanasiasa wasituderail, tuwe na njia moja ya katika kuwa na Vision 2030 and beyond. Derailment itatuharibia. Kitu muhimu ni vision hii iwe ni kitu ambacho kwamba tutasimama.
Sadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, shukrani kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi sasa, ambapo naomba niruhusu nipate kopo la maji, lakini nitakaporejea nitakuwa na mengi zaidi. Usisonge mbali.